Wa vyama vyote, naomba nianze kwa kumshukuru Mungu, kwani yeye ametupa kibali wote tukaweza kuuona kwa salama mwaka huu wa 2024. Pili, kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya chama chetu, tuwatakie wote mwaka 2024 wenye baraka, wenye furaha, lakini vile vile wenye uthubutu na utayari wa kuitafuta Tanzania ambayo ni ya haki, yenye usawa na yenye ustawi wa Watanzania wote. Kwa hiyo heri ya mwaka mpya ndugu wa Tanzania mlioko ndani ya nchi na mnaotufuatilizia kwenye vyombo mbalimbali vya habari popote pale mlipo. Ndugu waandishi wa habari, nawashukuru kwamba mmeweza na mmekubali kutenga muda wenu kuja kuzungumza ama kusikiliza CHADEMA ina ujumbe gani wa kutoa kwa taifa, ina ujumbe gani wa kutoa kwa taifa zima. Nitasoma kidogo baadhi ya maeneo ili kuweka kumbukumbu ya nitakachokizungumza sawa sawa. Kisha katika hatua ya pili ya hotuba yangu nitazungumza bila kusoma. Ndugu wa Tanzania wenzangu na wana CHADEMA, kamati kuu ya chama chetu ilifanya kikao chake cha mwisho cha kidijitali siku ya Jumatatu tarehe 8 ya Januari mwaka huu kujadili mambo mawili mahususi. La kwanza, kamati kuu ilijadili kwa kina na kufanya uchambuzi wa kina kuhusiana na miswada iliyowasilishwa bungeni kuanzia tarehe 10 Novemba mwaka 2023, miswada ya sheria inayodaiwa kwamba ndio minimum reforms katika nchi yetu. Jambo la pili ambalo kamati kuu ilijadili ilikuwa ni ugumu na ukali wa maisha, kupanda kwa kutisha kwa gharama za vyakula, gharama za bidhaa mbalimbali ambazo zinapelekea kuongezeka kwa kasi kwa umaskini wa Tanzania. Jambo la tatu la ziada, tulijadili kwa kina kiburi, jeuri, ubabe, kutokujali ambako serikali ya Chama cha Mapinduzi inaonekana sasa ndiyo tabia yake. Hawajali mawazo ya Watanzania, hawajali mawazo ya viongozi wa dini, hawajali mawazo ya wasio wana CCM, kwamba sasa wenzetu wamejimilikisha hati miliki ya taifa letu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, nisome neno kwa neno ya tathmini ya chama chenu CHADEMA. Kamati kuu katika tathmini yake imechambua na kujiridhisha kwamba serikali haitaki kuwepo kwa maboresho ya msingi katika mfumo wa uendeshaji wa chaguzi nchini na ukuaji wa demokrasia, na katika kufanya na kuendesha siasa za usawa baina ya vyama vyote vya siasa na hata jamii pana ya Watanzania kwa ujumla wake. Ndugu wa Tanzania, mtakumbuka Rais Samia Suluhu Hassan aliunda kilichoitwa kikosi kazi cha rais. Kikosi kazi cha rais kilitumia fedha za serikali, kilitumia kodi za wananchi wa Tanzania, kilitumia fedha zenu, kilitumia mabilioni ya fedha kwa kiwango kikubwa, kikirudia kazi iliyokuwa imeshafanywa katika nchi yetu na kamati ya mzee wetu mstaafu Warioba.
Lakini kikosi kazi pamoja na kutumia mamilioni ya fedha kilitoka na mapendekezo mahususi kuishauri serikali ama aliyeunda kikosi kazi chenyewe namna bora ya kurekebisha mifumo yetu ya uchaguzi na masuala yanayogusa taifa, na mapendekezo mahususi yalitolewa. Ni jambo la kusikitisha kwamba mapendekezo yote ya kikosi kazi yaliyowasilishwa kwa rais na serikali yake na chama chake, na wao walikuwa ni wadau na washiriki moja kwa moja wa kikosi kazi, lakini mawazo yao yote yalipuuzwa. Ndugu zangu wa Tanzania, tangu mfumo wa vyama vingi vya siasa uanze nchini mwaka 92, kwenye chaguzi zote waangalizi wa kimataifa na wa ndani wakati wote wamekuwa wakiandika taarifa zao za mwenendo wa uchaguzi na kuonyesha mapungufu mengi kwenye usimamizi wa chaguzi zetu, ikiwa ni kutokana na kukosekana kwa tume huru ya uchaguzi. Waangalizi mbalimbali wa kimataifa, European Union, serikali ya Marekani, Umoja wa Afrika, SADC, hata waangalizi wa ndani wakiwemo TEMCO, taasisi mbalimbali za dini na vyama vingine na vyombo na taasisi nyingine zisizo za kiserikali zimetoa mapendekezo mahususi kwamba mfumo wetu wa uchaguzi hauko sawa, na kila Mtanzania utakayemuuliza kuhusu mfumo wetu wa uchaguzi atakuambia chaguzi zetu haziko sawa. Wadau mbalimbali wakiwemo vyama vya siasa, asasi za kiraia, viongozi wa dini na makundi mbalimbali ya kijamii wametoa maono yao na maoni yao kuhusu umuhimu wa kuwa na tume huru ya uchaguzi. Ila kwenye miswada hii maoni ya wadau hao hayakutiliwa maanani na serikali na yamepuuzwa yote katika ujumla wake. Ndugu wa Tanzania wenzangu, yamefanyika makongamano mbalimbali ambayo yamekuwa yakiratibiwa na Baraza la Vyama vya Siasa, Umoja wa Vyama vyenye Wabunge Bungeni TCD na wadau wengine, na maoni ya kuboresha mfumo na uendeshaji wa chaguzi zetu yalitolewa kwa kina, ila kwenye miswada iliyowasilishwa bungeni maoni ya wadau hao hayakuzingatiwa kabisa, pamoja na serikali kuahidi kuwa itazingatia maazimio ya wadau katika kuboresha mifumo ya uchaguzi. Ndugu wa Tanzania, sisi kama chama mnakumbuka na mnafahamu, tumekuwa na vikao vya maridhiano na serikali ya CCM na tumewasilisha mapendekezo ya namna ya kukwamua mkwamo uliopo nchini, hasa kwenye maeneo ya katiba mpya na kuboresha mifumo ya chaguzi zetu, ikiwa ni pamoja na mapendekezo mahususi ya jinsi ya kuipata tume huru ya uchaguzi nchini. Ila miswada hii yote iliyopelekwa imepuuza kabisa mapendekezo yetu na hawakuona umuhimu wa kuyazingatia. Na kimoja ambacho ningependa nikizungumze hapa, waheshimiwa wanachadema na Watanzania wenzangu mnaonisikiliza, mazungumzo ya maridhiano ya Chama cha Mapinduzi na CHADEMA yalikwenda hatua kubwa. Chama cha Mapinduzi kilikiri kwamba kweli chaguzi zilizopita hazikuwa haki na huru, na hususan uchaguzi wa mwaka 2019 na 20 walikiri na walikubali kwamba chaguzi zile zilikuwa sio, na tulifika hata hatua ya kuandika tamko la pamoja la serikali kukiri kwamba makosa yale hayatajirudia tena. Lakini katika mazingira ya kutatanisha, dakika ya mwisho wenzetu wakabadilishia gia angani. Ndugu wa Tanzania, mashauri mbalimbali yamefunguliwa katika Mahakama ya Afrika Mashariki, ikiwemo iliyofunguliwa na mimi mwenyewe nikiwa na wenzangu marehemu, na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, mzee wetu Maalim Seif, Mheshimiwa Zitto Kabwe na viongozi wengine kadha wa kadha. Tulifungua kesi namba 3 na namba 4 ya mwaka 2009 Katika Mahakama ya Afrika ya Mashariki ambayo walalamikaji walilalamikia mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019 hususan vifungu vya 3, 4, 5, 9, 15 na 29 na vinakuwa vinakiuka mkataba wa Afrika ya Mashariki. Takumbuka wakati wa utawala uliopita sheria ya vyama vya siasa ilifanyiwa marekebisho. Marekebisho yale kimsingi yalilenga katika kucriminalize all the democratic process katika taifa letu. Tulikwenda kwenye Mahakama ya Afrika Mashariki kulalamikia jambo hili. Baada ya kuona mahakama za ndani hazitupi haki hiyo, tulikwenda kwenye Mahakama ya Afrika ya Mashariki. Na Mahakama ya Afrika Mashariki katika hukumu yake ya tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka jana 2022, ambapo kesi hiyo ilisikilizwa na majaji watano, ilikubaliana na waleta maombi ambao ni sisi viongozi wa vyama vya upinzani kwamba vifungu husika vya sheria ya vyama vya siasa vinakiuka mkataba wa Afrika Mashariki na kuitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kurekebisha au kufuta vifungu husika ili wasiendelee kuvunja mkataba ambao serikali yenyewe ilisaini. Lakini katika miswada hii serikali haijakubali kutekeleza maamuzi haya ya mahakama, kinyume kabisa na dhana ya utawala bora. Hebu jaribu kufikiria, Mahakama ya Afrika Mashariki iko katika nchi yetu kule Arusha. Majaji wamechukuliwa kutoka nchi zote za Afrika ya Mashariki, wamekuja kukaa kupitishia sheria ile na kuiangalia protocol ya Afrika Mashariki. Serikali bado imekuwa na kiburi cha kutokuona umuhimu wa sisi kwenda sambamba na yale ambayo tumeridhiana na nchi nyingine katika ujenzi wa demokrasia. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kadhalika kesi iliyofunguliwa katika Mahakama ya Afrika ya Haki ambayo ilifunguliwa na Bob Chacha Wangwe na Legal and Human Rights Center dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo walalamikaji walikuwa wanalalamikia vifungu vya sheria ya uchaguzi ya mwaka 85, vifungu vya 61, 72 na 73 vinavyowapa mamlaka wakurugenzi wa halmashauri za miji, manispaa na majiji kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Bob Chacha Wangwe na Legal and Human Rights Center walikwenda kwenye Mahakama ya Haki ya Afrika wakalalamika mambo ya msingi yanayoonekana wazi, lakini katika miswada hiyo na katika uamuzi wake Mahakama ya Haki ya Afrika ilitoa uamuzi kuwa wakurugenzi wa halmashauri kuwa wasimamizi wa uchaguzi ni kukiuka mkataba wa Afrika ibara ya 13(1), na hivyo kuitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuondoa vifungu hivyo vya sheria. Aidha, mahakama ilitoa amri kwa Tanzania kuwasilisha kwenye mahakama hiyo taarifa ya utekelezaji wa uamuzi huo na ilipewa muda wa miezi 12 kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa uamuzi huo ambao uliotolewa tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2022. Pamoja na uwepo wa amri ya Mahakama ya Haki za Afrika, miswada iliyowasilishwa bungeni imepuuza kabisa amri hii ya mahakama na inaendelea kupendekeza kuwa wakurugenzi wa halmashauri waendelee kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Taarifa ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2020, huu uchaguzi ambao ulikuwa ni uchafuzi, pamoja na uchafuzi wote, Tume ya Taifa ya Uchaguzi hiyo iliyofanya uchafuzi ule ilitoa mapendekezo mahususi kwa serikali wakati nakabidhi ripoti yake kwa rais. Kwa hiyo taarifa ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa Tanzania mwaka 2020 iliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitoa mapendekezo yake jinsi ya kuiwezesha tume kuwa huru na iweze kusimamia uchaguzi wa haki, ambapo miongoni mwa mapendekezo ya tume ni: moja, itungwe sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo itaiwezesha tume kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Pili, kuwe na watendaji wa tume hadi ngazi ya chini kabisa. Tatu, pamoja na udhaifu wa tume, ila kwenye haya mapendekezo yake wameuona udhaifu wao na kutoa mapendekezo ambayo yataiwezesha kufanya majukumu yake kwa uhuru na kutenda haki. Miswada iliyowasilishwa bungeni, ndugu wa Tanzania, Haikuzingatia kabisa mapendekezo haya ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo imeendesha chaguzi mbalimbali nchini na kujidhihirishia wenyewe udhaifu wao. Ndugu wa Tanzania, kutokana na uchambuzi wa kina na tathmini ya kikao cha kamati kuu imeazimia mambo yafuatayo. Miswada iliyowasilishwa bungeni tarehe 10 Novemba mwaka 2023 iondolewe bungeni na badala yake yafanyike mambo yafuatayo. Moja, serikali iwasilishe muswada bungeni wa kukwamua mchakato wa katiba mpya pamoja na mwelekeo, yani roadmap, kwa kila hatua mpaka ipatikane katiba mpya itakayopatikana kwa kuzingatia muafaka wa kitaifa. Pili, serikali iwasilishe bungeni muswada wa kufanya marekebisho ya mpito, minimum reforms, ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ili uchaguzi uwe huru na haki baada ya kuondoa mapungufu ya kikatiba yaliyopo sasa, kwa sababu sheria zinatungwa kwa mujibu wa katiba ambayo kwa sasa ina mapungufu mengi ambayo yanaathiri sheria zinazokwenda kutungwa. Tatu, kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, serikali iwasilishe muswada ambapo pamoja na mambo mengine ya uchaguzi huo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ipewe mamlaka ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa na sio kusimamiwa na TAMISEMI kwa kanuni ambazo zinatungwa na waziri. Muswada wa marekebisho ya sheria za vyama vya siasa, sheria ya vyama vya siasa kama ilivyorekebishwa mwaka 2019 na sheria ya gharama za uchaguzi uondolewe kwa sababu hautatui changamoto zilizopo. Aidha, muswada haujazingatia amri na maelekezo ya Mahakama ya Afrika Mashariki ambapo baadhi ya vifungu iliamriwa kwamba vinakiuka mkataba wenyewe wa Afrika ya Mashariki. Miswada iliyowasilishwa bungeni tarehe 10 Novemba 2023 iondolewe na kuandikwa upya kwa mujibu wa marekebisho ya mpito ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77 yatakayofanyika kama ilivyopendekezwa awali. Ndugu waandishi wa habari, kwenye hili nisisitize, mnatambua kwamba Dodoma kuna bunge, lakini kimsingi ni bunge la chama kimoja. Wale wale wanaoharamisha uchaguzi na mifumo yetu ya haki, eti ndo hao hao wakatutungie wao sheria wanavyotaka wao, kwa sababu tumesha criminalize mfumo wetu wa uchaguzi. Legitimacy ya bunge lililoko Dodoma kufanya marekebisho ambayo yatatenda haki kwa makundi yote ni uwezekano ni kidogo sana. Kwa hiyo sisi wa CHADEMA tunaamini kwamba kama serikali ingekuwa na nia ya kufanya mabadiliko ya kweli, hata maoni yaliyokusanywa kwenye makundi mbalimbali kwa kipindi cha zaidi ya miaka miwili yangetosha kutafuta muafaka wa kitaifa. Mtakumbuka vile vile katibu mkuu wa chama aliongoza jopo la chama lililowasilisha maoni na msimamo wa chama mbele ya kamati ya Bunge ya Katiba, Sheria na Utawala. Katibu mkuu wetu alifanya hivyo, ila alikataliwa kusoma mbele ya kamati maoni yetu ya jumla kuhusu miswada hiyo na kutakiwa kusoma uchambuzi wa vifungu kwa vifungu, jambo ambalo linaonyesha kuwa tayari kamati imeshafanya uamuzi na ndio maana haitaki kusikiliza maoni ambayo yako nje ya vifungu husika vya muswada. Ndugu wa Tanzania wenzangu, miswada kama ilivyo ni aibu na fedheha kwa nchi yetu. Ni ubakaji wa wazi wa demokrasia. Miswada hii iliyopelekwa bungeni na namna serikali inavyotaka kufanya urembo kwenye mifumo ya uchaguzi badala ya kuboresha na kuleta mwafaka wa kitaifa ni matusi kwa taifa letu. Mtakumbuka ndugu wanahabari, huko nyuma mimi na chama chetu tulisema never, never and never again. Na hata rais alijipa ujasiri wakati mmoja naye akasema never and never again, kwamba hatutakubali na hatupaswi kurudi tena Kwenye chaguzi zilizofanyika mwaka 2019 na chaguzi za mwaka 2020. Na ndugu zangu, mtakumbuka viongozi wanaopatikana kwa najisi ya uchaguzi usio huru na wa haki ndio chanzo cha maafa na mataabiko ya taifa letu. Serikali yetu inadharau sana hisia na mawazo ya Watanzania wote walio nje ya chama chao cha Mapinduzi. Serikali imejaa kiburi, imejaa kutisha, imejaa kufanya mambo ambalo hayaleti utengamano wa kitaifa, bali inaleta mgawanyiko na mpasuko mkubwa katika taifa letu. Kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, busara na hekima za wengine kwao ni uvundo. Sasa maazimio ya kamati kuu. Ndugu wa Tanzania wenzangu na waandishi wa habari, kwa kuwa mapendekezo yetu yote yameonekana kukataliwa, hivyo basi chama kinatangaza maandamano ya amani ya kuishinikiza serikali kuzingatia maoni na mapendekezo ya wadau mbalimbali wa uchaguzi nchini ambayo yataanza Dar es Salaam kuanzia tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Naomba nirudie. Chama kinatangaza maandamano ya amani ya kushinikiza serikali kuzingatia maoni na mapendekezo ya wadau mbalimbali wa uchaguzi nchini ambayo yataanza Dar es Salaam tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024 siku ya Jumatano na kuendelea mikoani kwa kadiri itakavyopangwa mpaka hapo serikali itakapoondoa miswada hiyo na kusikiliza maoni na kuheshimu maoni ya Watanzania. Ndugu wanachadema,
Ni vizuri sasa wakasikiliza wananchi wanasemaje. Msipuuze kabisa hiyo. Na hiyo nasema, nasisitiza, msidhani mnaweza mkapata ushindi mkipuuza maoni ya wananchi, mkasema hili ni letu tu. Chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kinaweza kikalia kilio, asipatikane mtu wa kusaidia kupanguza machozi. Na ninachosema ninachowaambia CCM nawaambia vile vile na vyama vingine vile, lazima msikilize wananchi wanasema nini.
Peoples. Peoples. Ndugu wanachadema, mmesikia kauli ya Mwalimu ambayo wote tunamuita na tunamheshimu kama baba wa taifa letu. Baba wa taifa amezungumza mambo mengi kwa nyakati tofauti. Wenzetu hawamheshimu hata muasisi wa chama chao. Tanzania ni yetu sote na hatuna budi kuilinda na kuipigania kesho yetu na kesho ya watoto wetu iliyo bora zaidi. Sisi kama kizazi tutakapokosa ujasiri wa kusimama na kusema basi imetosha, tutajenga taifa la watu waoga, taifa la watu wasio na ujasiri, na tutakuwa a laughing stock kwa mataifa yote yanayotuzunguka. Mimi nilikuwa mtetezi mkubwa wa maridhiano kwa sababu niliamini maridhiano ni jambo la msingi katika nchi. Na hata wenzangu walivyonitaka mapema, mwenyekiti, toka kwenye maridhiano, mimi bado niliamini kuna nafasi ya maridhiano, kwa sababu maridhiano hata kwenye vitabu na maandiko matakatifu ni jambo lililo bora. Lakini sasa nimejidhihirisha bila woga kwa miswada ambayo Watanzania wote wanaiona. Viongozi wa dini wamesema, viongozi wa asasi zisizo za kiraia wamesema, mahakama zimesema. Hawa watu wametia pamba masikioni, wanakuja na miswada na kupuuza maoni ya wengine kabisa kabisa. Sasa hapo Mbowe nifanyeje? Ni lazima nikubaliane na wenzangu wote kwamba sasa ni lazima tuanze mapambano na tuwe tayari kwa chochote kitakachotokea.
Peoples. Peoples. Mko tayari? Mko tayari? Asante. Ndugu wa Tanzania na wanachadema mnaonisikiliza, kuhusu kupanda kwa gharama za maisha nchini, Kamati Kuu inaitaka serikali kuchukua hatua madhubuti ili kupunguza ugumu wa maisha kwa wananchi wake, ikiwa ni pamoja na: moja, kupunguza kodi na tozo kwenye bidhaa na huduma muhimu kwa wananchi. La pili, serikali iondoe matumizi ya anasa na yasiyo ya lazima serikalini ili kuokoa mapato makubwa ya kodi za wananchi ambayo yanapotea kwenye matumizi ambayo yangeweza yakaachwa kwa sababu sio ya lazima. Serikali yetu ni serikali ya anasa. Na inawezekana viongozi wa serikali yetu, sio inawezekana, ndio hivyo ilivyo, wale wanaofanya maamuzi kwa niaba yenu, kwa niaba yetu, wanaishi maisha mazuri, wanasoma watoto wao shule nzuri, hawana shida ya umeme. Umeme unapokatika, wao wana jenereta zinazoendeshwa na mafuta ya kodi za wananchi. Wao hawapandi daladala, wana magari mazuri ya gharama kubwa yanayolipiwa madereva, yanayotengenezwa na serikali kwa 100%. Kwa hiyo wananchi wanapolalamika ugumu wa maisha, hawa hawaelewi. Wananchi wanavyolalamika na kunung'unika mtaani, hawa hawasikii. Wanaendelea kufanya maamuzi bila kujali hisia kabisa kabisa, hawaguswi na hisia za Watanzania. Tunajiuliza, hawa watu hawana vyombo vya kufanya research wakajua hali halisi ya Watanzania. Watanzania wanazidi kuwa fukara katika taifa ambalo lingestahili kuwa na neema kubwa. Viongozi wanaofanya maamuzi ya matumizi ya kodi za wananchi, wao wana maisha ya furaha, wana maisha ya amani, hawana tabu zinazowasonga Watanzania. CHADEMA tunasema hii serikali haijui kilio cha nchi yake yenyewe. Kinaongoza watu wenye mataabiko makubwa, kinaongoza watu wenye umasikini na maumivu makubwa, kinaongoza taifa la watu wenye njaa. Na sio njaa ya kukosekana kwa chakula nchini, ni njaa ya kukosekana kwa kipato cha kuwafanya wananchi wapate milo iliyo bora, milo mitatu. Watoto wetu wanataabika. Ripoti zinasema hata watoto wetu wengine siku hizi wanapata udumavu wa akili kwa sababu ya udhaifu wa lishe wanaoipata. Tunadhalisha taifa la hatari kwa siku za usoni. Kwa hiyo CHADEMA tunasema nini? Serikali ije na mkakati makusudi wa kupunguza gharama za maisha ili fedha hizi ziokolewe, zikawe pengine ruzuku ama zireplace kodi ambazo Watanzania wa kawaida wanatozwa kupitia huduma na bidhaa. Serikali hii ithibiti rushwa na ufisadi uliokithiri serikalini kwa mujibu wa ripoti ya CAG. Kila siku zinatoka hizi ripoti, watu wanazidi kuumizwa, watu wachukuliwe hatua. Hutaona viongozi wanafanya ziara huko wanakemea kemea, lakini huone action madhubuti ikifanyika dhidi ya watu, mashirika na wizara na taasisi za umma ambazo zimefuja mabilioni na mabilioni ya fedha za walipa kodi wa nchi yetu. Hivyo basi, serikali itengeneze mpango na mkakati mahususi wa kukwamua wananchi na hali ngumu ya maisha, ikiwa ni pamoja na kushusha bei ya bidhaa muhimu na kuweka ruzuku kwenye baadhi ya bidhaa ili wananchi wakayafurahie maisha yao. Ndugu wanahabari, uamuzi huu tunaozungumza unafuatia miaka miwili ya frustrations ya kudili na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Watanzania wamelalamika kila mahali, sio wanachadema peke yao na vyama vingine vya siasa, mitandaoni, waandishi wa habari. Hawa wenzetu wangekuwa watu wa kusikiliza, wangesikiliza. Sisi Chadema tumevaa jukumu hilo. Tutawaunganisha Watanzania wote wenye mapenzi mema na nchi yetu. Tutatembea barabarani, tuko tayari kwa lolote. Na kama serikali ya CCM inafikiri ni masiara, watakuja siku moja kusikiliza maneno ya Mwalimu. Mnasemaje wanachadema? Mnasemaje wanachadema? Tarehe ngapi nimetangaza kuanza? Tarehe ngapi kuanza? Hiyo tarehe kuanzia leo naagiza viongozi wa chama wa mikoa yote ya Dar es Salaam na mikoa yote ya Tanzania kuanza maandalizi. Tunataka serikali ijue this time around we are very serious. Kuanzia sasa viongozi wa mikoa, viongozi wa majimbo, viongozi wa kata, viongozi wa mitaa, tunataka maandalizi yafanyike katika kona zote za jiji la Dar es Salaam. Tutaratibu jambo hili kuanzia sekretariati ya taifa kwa kushirikiana na uongozi wa kanda na ngazi zote za kiuchaguzi ndani ya chama chetu. Wanachama wetu mahali popote waelewe, wahamasishe majirani, kwa sababu hakuna namna nyingine ya kuwafanya CCM wakaelewa kilio cha Watanzania bila kupita ruti hiyo. Na waonya, ni ruti yenye maumivu, lakini ya lazima. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Mko tayari turudi tena kwenye uchaguzi kama 2019? Tunawaambia CCM uvumilivu wetu sasa umefika kikomo. Kama wanataka kuwa serious, waondoe miswada hii, kwa sababu hii nchi kwa hasira ya Watanzania haitakuwa salama. Sisi Chadema tunapenda nchi yetu iwe ya amani na umoja. Ndio sababu Mbowe nilipigana siku zote. Nimeishia mimi kutukanwa kwa sababu wao wameridhika tubaki na mfumo kama ulivyo. Sasa sisi ni kitu kimoja. Na wale wote wanaofikiri chama hiki kina mgogoro watasubiri sana. Wote wanaofikiri kwamba kuna mpasuko Chadema haupo na hautakuwepo. Tutakilinda na kukihami chama hiki kwa gharama yoyote. Umoja wetu ni wa muhimu kuliko mtu yeyote mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi kama wanachadema tuna haki na wajibu wa kukilinda chama chetu, kulinda matamanio ya Watanzania, kupooza hisia za wananchi. Tunawataka wananchi wajue wana jukumu la kubeba mzigo huu kwa mikono yao na miguu yao. Tutaingia barabarani, sio kufanya vurugu. Tutaandamana kwa mamia na maelfu, hatua kwa hatua, hadi siku serikali itakapojua kwamba kilio hiki sio cha Mbowe, wala kilio hiki sio cha kamati kuu ya Chadema. Kilio cha gharama ya maisha, kilio cha mifumo huru ya uchaguzi ni kilio cha Watanzania wote, wa makabila yote, wa dini zote, wa jinsia zote. Uongo kweli jamani? Kwa misingi hiyo basi, sisi kama chama kikuu cha upinzani lazima tuongoze njia. Tunaomba asasi za kiraia, tunaomba vyama vingine vya siasa vilivyo serious, tunaomba makundi mengine yoyote ambayo yanafikiri demokrasi ni muhimu kwa taifa letu. Tunawaomba hata wana CCM wenye hofu ya Mungu Tushikamane katika hili, tuilinde nchi yetu, tuiokoe kesho yetu, tuokoe kizazi cha kesho. Hii ndio lugha CCM wataweza kuielewa. Lugha nyingine zote Mbowe nimeshindwa. Kwa hiyo naomba niwashukuru, niwaombe sasa twende tukafanye kazi, twende tukajipange, tukaliamshe jiji la Dar es Salaam. Mageuzi popote duniani huanzia katika miji mikuu. Kenya mageuzi yanaanzia Nairobi siku zote. Lusaka Zambia ndio chimbuko la mageuzi katika nchi ya Zambia. Lilongwe Malawi. Lakini Dar es Salaam inaonekana iko kimya. Sio kwa sababu imeridhika, ni kwa sababu imeamua kuwa wastaarabu. Tunawashawishi sasa huo ustaarabu ufike mwisho, ili taifa hili likaongozwe kwa misingi ya haki, tukawapate viongozi wanaotokana na sifa bila kujali chama chao. Tuwe na wabunge walio halali wenye legitimacy ya kukaa Dodoma na kukusanya posho, ili watunge sheria ambazo ni zinakwenda kutenda haki kwa taifa letu. Tuwe na madiwani na mamea wenye viti wa mitaa bila kujali chama, ambao wametokana na ridhaa ya wananchi. Tumepewa viongozi ambao wote tunajua hawana legitimacy. Kwa hiyo taifa letu leo linataabika kwa sababu hiyo, na tunaona mwelekeo wa serikali na Chama cha Mapinduzi ni kuturudisha kule kule. Tunataka viongozi watakaopatikana katika awamu inayokuja ya uchaguzi watokane na uchaguzi ulio huru na wa haki. Hawa ambao ni wafaidika wa mfumo huu haramu hawataki mabadiliko, tukawalazimishe wayakubali mabadiliko. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Huo ndio ujumbe wa chama. Mungu awabariki sana. Asanteni. Peoples. Peoples. Asante sana.
Ni vizuri sana wakasikiliza wananchi wanasemaje. Msipuuze kabisa hili. Na sema nasisitiza, msidhani mnaweza mkapata ushindi mkipuuza maoni ya wananchi, mkasema hili ni letu tu. Chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kinaweza kikalia kilio, asipatikane mtu wa kusaidia kupanguza machozi. Na ninachosema ninachowaambia CCM nawaambia vile vile na vyama vingine vile vile, lazima msikilize wananchi wanasema nini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru kwa ujumbe huo kwa taifa. Tutoe nafasi sasa kwa waandishi wa habari kama kuna ambaye ana swali linalohusiana na tamko la mwenyekiti wa chama taifa. Karibuni ndugu waandishi wa habari. Naam, naona mwandishi Kiango wa Mwananchi, namuona John Marwa wa Jambo TV. Kuna mwingine? Nani kaka? Wa kwa Jambo wako wawili pale, nani? The Chanzo. Haya, naomba sasa tuanze kusikiliza maswali Mheshimiwa Mwenyekiti, na baadaye tutatoa nafasi ya kuyajibu. Niombe uchukue mic. Utaanza na Kiango. Pale.
Asante, nilikuwa na swali moja. Mwenyekiti, tungeomba utuweke sawa.
Katika maelezo yako kuhusu ishu ya maridhiano umesema kwamba imefika hatua sasa ufanyaje, unajiunga na wenzako. Sasa tuamini kwamba kuanzia leo CHADEMA imejitoa katika maridhiano, au wewe unajiunga na wenzako katika kuendesha hilo vuguvugu? Tungetuweka sawa kwamba kuanzia leo mnajitoa, au wewe unaamua tu kujiunga na wenzako ambao awali walisema mjiondoe kutokana na sintofahamu inayoendelea ndani ya katika hayo mazungumzo, lakini hapo umetuweka nje ya panda.
Asante. Naomba mpe John Marwa wa Jambo TV.
Asante. Mimi na maswali matatu, lakini kupongeze kwa uwasilisho zuri. Mimi swali langu la kwanza ni maliziano. Kwenye presentation yako umesema maliziano yalikuwa yanaenda vizuri, lakini ukafika hatua mwisho wenzako wakaweka mpira kwa pani. Lakini swala la maliziano hili, mwenyekiti, kwenye chama chako lilikugharimu sana. Sasa historia ya CCM kwenye masuala ya maliziano, kwenye masuala ya miafaka inajulikana, na practical example tunayo kwa marehemu Maalim Seif. Na mara zote mimi wakati nazungumza, mlipokuwa mnaitisha mikutano yenu kuhusiana na masuala ya maliziano, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuwaonyesheni kwamba hawa watu mnaoenda nao mezani mna uhakika na nia yao. Lakini leo wewe umekiri hapa hadharani kwamba uliwaamini lakini si watu wa kuaminika. Swali langu mimi kwako, Freeman, unaonekana ni mjuzi sana wa siasa. Ilikuwaje ukakubali kuingia kwenye mtego huu wa CCM? And are you regretting kuamini CCM? Swali la pili, bunge. Mara zote hii mara ya pili Freeman unasema hili bunge halina legitimacy ya kufanya hii miswada ambayo inaendelea. Sasa swali langu mimi, bunge hili lilitokana na uchaguzi wa 2020 ambao kila kwa macho ya kila mtu inaonekana ulikuwa ni uchaguzi batili. Na wewe leo umerudia kusisitiza kwamba hili bunge halina legitimacy. Lakini hata Rais Samia ametokana na uchaguzi huu ambao umeliweka hili bunge unaloliita batili. Uko tayari kutangaza kwamba hata Rais Samia hana legitimacy ya kuwa rais, ili kuepuka hizi double standard kwamba bunge wao unaliona haliko ni legit, ni illegitimacy, lakini unapofika kwa rais unapata kigugumizi cha kutamka kwamba tukubaliane sasa kwamba kama bunge ni legitimacy, je, Rais Samia ana legitimacy? Swali la tatu, CCM wamejitetea. Nyinyi mlivyo watu wengi pamoja na nyinyi mlivyoanza kusema miswada hii haina maana, haijazingatia maoni. Mheshimiwa Freeman, CCM wamesema miswada hata kama serikali imeleta miswada mkiona ina matobo. Wewe Mheshimiwa Freeman umekuwa mbunge na kiongozi wa upinzani bungeni. Kwa nini CHADEMA na watu wengine wote wanaokosoa hii miswada wasifuate channels, taratibu za kibunge za utungwaji wa sheria? Unafahamu vizuri sheria zinatungwaje. Kama hayo matobo ambayo unasema inayo, pamoja na kwamba umesema ni maoni ambayo yalikushatolewa siku nyingi, sasa hivi ndiyo utaratibu wa kisheria wa kikanuni wa bunge unafanyika. Kwa nini msiende kwa kutumia huu utaratibu wa kisheria? Ninyi pia ni watu ambao mnaamini kwenye utawala wa kisheria. Kwa nini tusipite haya ambayo mnayalalamikia nyinyi, hata ambayo mmesema yalitolewa kwenye kikosi kazi, sasa ndio utaratibu wa kikatiba na kisheria. Kwa nini tusiende na utaratibu ili tukifika mwisho wakiignore hata utaratibu ambao ni wa kisheria tupate legitimacy?
Lakini sasa hivi wanaweza akasema hawa waliweka mpira kwa pani, haya mawazo yao badala ya kuwaleta bungeni tungewasikiliza, wanayepeleka barabarani. Swali la mtego huo.
Asante.
Swali la tatu, la nne, la mwisho.
Ulisema matatu kaka.
Maelezo yako yote hapa Mheshimiwa Freeman unaonyesha kabisa kwamba serikali hii haitaki kusikia, na hata kipindi cha Magufuli reaction ya nyinyi dhidi ya Magufuli ni kwamba alikuwa hataki kusikiliza. Je, uko tayari kuambia umma kwamba Samia yule ambaye wewe ulimtetea kwenye chama chako kwamba ameonyesha nia, ameleta mkono wa kusikilizana, ni Magufuli amebadilika, amekuwa kama Magufuli? Yaani kwamba kwa sababu kama unasema hawahitaji kusikiliza mtu yoyote, je, uko tayari kutangazia umma kwamba ulimwamini Samia, ulikosea, lakini Samia kwa sasa ni sawa na Magufuli? Asante.
Asante. Kuna mwandishi mwingine wa jambo kama una jambo jipya? Ndio, karibu. Na jina tafadhali.
Asante. Naitwa Raidhani. Mimi nitakuwa na maswali mawili. Moja waliotangulia wamenifilisi, lakini nitaongezea kwenye hilo eneo. Kwa muda mrefu Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wamekuwa na misimamo ya kutoliamini bunge na hii ni kufuatia na bunge lenyewe lilivyo baada ya uchaguzi wa mwaka 2020. Lakini hivi karibuni na mwenyekiti amethibitisha hapo kwamba katibu mkuu aliongoza jopo la CHADEMA kwenda kutoa maoni kwenye kamati ya bunge. Sasa hii inaleta double standard, pengine mnaweza mkatueleza kwamba ni bunge gani ambalo ninyi mnasema kwamba mliamini na bunge kamati ipi ya bunge ambayo ninyi mmekwenda kutoa maoni mkitarajia kwamba itakwenda kufanya maamuzi. Lakini kutoa maoni pia ni jambo moja. Maana yake tafsiri yake maoni yale yanabidi yakasomwe na kamati ndani ya bunge, then itatoa majibu kama maoni yale yamekubaliwa ama la. Kitendo cha nyinyi kutoa tamko kabla kamati ya bunge haijawasilisha maoni yale ndani ya ukumbi wa bunge, hamuoni ya kwamba maana yake mlikwenda kutengeneza geresha ili mpate sababu ya kuja kutoa tamko lenu na badala yake maamuzi mliyafanya hata kabla hamjapeleka timu yenu pale Dodoma? Hilo swali langu la pili. Swali la tatu ambalo mwenyekiti umegusia na ametoa msisitizo ni kuhusiana kwamba hakuna mgogoro wowote na sintofahamu yoyote ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Kuna hoja ambayo inazungumzwa kwa muda mrefu sana na ambayo mara zote viongozi waandamizi wa CHADEMA hawataki kusema kwamba hilo swala lipo. Na hapa specific inasema kwamba mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti bara hawazungumzi lugha moja, kwa maana ya Tundu Lissu, kwamba hiki anachokisema mwenyekiti anachokizungumza makamu mwenyekiti ni tofauti. Na mfano halisi watu waliutolea wakati ambao kimsingi Rais Samia alialikwa kwenye mkutano mkuu wa BAWACHA, na baadaye siku chache baada ya mkutano ule, mikutano ya Lissu katika majukwaa yake alionekana kuweka wazi kwamba haikuwa sehemu ya baraka zake. Tafsiri yake ni kwamba je, ni kwamba jambo ambalo lilianza kujadiliwa huko ndani likavutana, lakini kwa sababu mwenyekiti alikuwa sehemu ambayo analipenda, mwisho wa siku likaenda kufanyika. Hauoni mwenyekiti kuja kusema hapa hadharani kwamba hakuna mgogoro wowote ni kama unaamua kuchochea kwamba yale yanayozungumzwa kule nje inawezekana yana ukweli, na ndio maana mnatokeza mara nyingi zaidi kujitetea kwamba hakuna mgogoro wowote ndani ya CHADEMA? Asante.
Shukran. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mwandishi wa mwisho mwenye swali, ndugu Tony wa The Chanzo.
Asante. Kwa jina naitwa Tony Alfred kutoka The Chanzo. Swali langu la kwanza ni kwamba nikirifaa maneno yako ulivyokuwa Zanzibar, umesema vyama vya upinzani au vinakuwa haviheshimiki kwa sababu havina kauli. Sasa maandamano sio siku ya kwanza kusemwa kuhusu maandamano. Kulikuwa kuna operation Ukuta ambayo 2016 haikufanikiwa. Lakini pia baada ya uchaguzi kulikuwa na majaribio ambayo hayakufanikiwa. Sasa swali ni kwamba hamuoni kama ikitokea tena kwa mara nyingine itakuwa mnaingia kwenye ule mlolongo wa kutokuheshimika zaidi? Lakini swali la pili, umesema kwamba ulikuwa ni champion wa maridhiano, lakini sasa umeona umekubaliana na wenzako kubadilisha uelekeo, na hapa tunazungumzia kama taasisi, maanake kuna mabadiliko ya kisera. Sasa chama cha siasa ni zaidi ya wanaharakati, tunasema ni serikali ambayo inasubiria kuingia madarakani. Je, uongozi Pamoja na chama kwa ujumla umegive in kwenye upande ambao ni wa harakati zaidi ndani ya CHADEMA, au ni policy ambayo mlikuwa nayo mna adapt kwa sababu ya mazingira? Asante.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, waandishi waliokuwa na maswali ni hao. Niombe sasa uje utoe ufafanuzi kwa hayo ambayo wameuliza. Karibu sana.
Nawashukuru kwa maswali yenu, yamejikita pale pale tu, hayatofautiani sana, lakini nitajaribu kuyajibu kwa kadri itakavyowezekana. Kiango Mwananchi anasema maridhiano, unajiunga na wenzako kivipi? Chama cha siasa ni kisima cha fikra, na asitokee binadamu yeyote akafikiri kwa kuwa kwenye chama kimoja wote mtafikiri mamoja. Ni against human nature. Hata kwenye familia yako, wewe na watoto wako na mke wako mnadifa katika issues, lakini mkidifa kwenye issues is healthy. Kwa hiyo sioni mnaonaje kwamba kwa kuwa na viongozi na mawazo tofauti yanayokinzana eti ni mgogoro. Si mgogoro, ni kutofautiana kwa fikra. Na mnapotofautiana kwa fikra, mnakaa mnayazungumza, mnafanya maamuzi kwa kadiri muda unavyoruhusu. Sasa kwenye issue ya maridhiano, ni kweli nilimwamini Mama Samia kwa sababu alisema na alitangazia taifa. Mtakuwa watu ajabu sana waandishi wa habari kama hamwezi kufanya reference kauli za Mama Samia alizotoa mara ya mwisho siku anaruhusu mikutano ya vyama vya siasa tarehe 3 Januari mwaka 2023, vina conclude inachokisema. Commitment ambayo Mama Samia alitoa kwa makamu wa rais wa Marekani Harris kwamba yuko tayari hata kupoteza urais wake, lakini alete mageuzi makubwa katika nchi yake. Huyu mama nimekaa naye vikao, tumekaa vikao. Ni kwa nini nisingestahili kumwamini? Lakini leo nasema simwamini, siamini chama chake kwa sababu miswada yake haiakisi ara nne anazozihubiri yeye na wenzake. Kiongozi unapashwa to walk the talk, kwamba unatembea kwenye maneno yako unayoyatoa, na maneno yako hayapimwi kila siku, yanapimwa kwa wakati. Mazingira yaliyokuwepo mwaka jana sio mazingira yaliyoko mwaka huu. Mimi binafsi niliamini kwa sababu niliongoza mazungumzo yale. Unapokaa na watu wazima wakakiri, wakakubali, kwa nini usiwaamini? Kwa hiyo tulisubiri ifike hatua miswada itakapotoka tuione miswada inaakisi kile tulichokizungumza. Miswada imetoka, hayakupuuzwa tu ya CHADEMA, hata ya kikosi kazi yamepuuzwa, ya waangalizi wa kimataifa yamepuuzwa, ya maelekezo ya mahakama yamepuuzwa. Mimi Mbowe ni nani ning'ang'anie kwamba hawa watu wana nia njema wakati is black and white? Yawezekana ndugu yangu Marwa kule mwanzoni yeye alijua CCM hawaaminiki. Sisi tumekwenda the whole length, yani tumekwenda mbio zote mpaka mwisho. Tumejidhihirishia wenyewe. Labda mwenzetu wewe ulikuwa na utaratibu wa ndani kwa ndani kujua hawaaminiki, sisi hatujui. Lakini pamoja na kutokuaminika kwao, wanapojitokeza viongozi, watu wazima, wanasimama mbele ya vyombo vya habari, wanasema tutaipigania haki, tutarekebisha. Kwa Kumbukeni 4R ni nini? Reconciliation walisema wao, reconstruction, reforms, resilience. Iko wapi katika hii miswada minne? Kwa hiyo ningetamani watu walione hivyo. Sisi ndani ya CHADEMA tumeexplore kwa muda mrefu, tumeridhika baada ya miswada kuonyesha black and white kwamba hakuna reform hata moja inafanyika, ila kuna kitu kinachoitwa cosmetic change, kuita watu makongamano, vikao, maazimio yanafanyika, picha zinapigwa, alafu watu wanaambia dunia, mnaona Tanzania tunajadili reforms, lakini miswada yenyewe unaona kabisa haikidhi unachokizungumza. Kwa hiyo Marwa ananiuliza, una regret kuamini CCM? Of course. Kama watu wanakuwa hawaaminiki, wewe utachekea. That's why I'm standing here. Ndio testimony kwamba siwaamini tena, kwa sababu wamedhihirisha pasipo shaka kwamba hawa hawaaminiki. Sasa maridhiano haijaigharimu CHADEMA. Kwa nasema maridhiano yamekugharimu wewe na chama chako, haijatugharimu, yametukomaza. Nitajibu swali lako la pili ambalo lilizungumza ndugu yangu Marwa kwamba kwa nini CHADEMA tunataka kutafuta tu ruti zetu wenyewe, hatufuati channels ambazo ni sahihi. Swali lako linagongana tena na mwenzako Tony Alfred wa The Chanzo aliuliza mbona mmepeleka maoni kupitia katibu mkuu. CHADEMA tunafahamu taratibu za kutunga sheria na hofu ni jambo la msingi wakati wote. Maoni yetu tumepeleka bungeni kwamba tulisema tutatumia kila avenue, kila njia iliyopo tutaitumia kujaribu kuipata reform tunazozitaka. Kwa hiyo sio kwamba tunasema hapa na tukupeleka maoni, tumepeleka maoni bungeni. Lakini vile vile watu wetu na viongozi wetu kadhaa waliopeleka mawazo bungeni waliona kabisa namna ambavyo kamati ya bunge ilikuwa imejipanga kutetea hoja za serikali. Na sisi tunachokisisitiza katika reform, waandishi wa habari na Watanzania mnielewe, mabadiliko yoyote ya kiuchaguzi na kikatiba ni lazima wakati wote yalenge kujenga a national consensus, muafaka wa kitaifa. Hiyo ndio ndoto ambayo mtu yeyote mwenye akili timamu atakuwa anaipigania. Bunge la Tanzania kama lilivyo leo limekosa legitimacy, japo ni legal. Sasa tutofautishe maneno mawili, legality and legitimacy. Bunge ni legal, lina legality kwa mujibu wa katiba ya nchi. Utawala wa Mama Samia una legality, lakini tunauliza legitimacy. Sasa tunasema ili tupate mwafaka wa kitaifa ni lazima yatengenezwe mazingira ambayo wadau wote, na sio CHADEMA peke yao, wadau wote waone sauti zao na mawazo yao yameheshimiwa. Sasa kama hatujaheshimiana huku nje, unategemea hiyo heshima tutapeana ndani ya bunge la upande mmoja? Na ndio sababu tulisisitiza kwamba kuna masuala ya kitaifa yenye kuhitaji mashauriano ya watu, makundi mbalimbali yatengeneze the national consensus, ili hata bunge likipelekewa lijue mawazo haya sio tu kuitetea serikali, ni mawazo ambayo yamechukuliwa ya watu wote, vyama vya siasa, taasisi za dini, mashirika ya kimataifa, maelekezo ya kimahakama, ili tutengeneze taifa lililo bora la wote kuishi kwa furaha.
Uko tayari kueleza umma kwamba Samia ni sawasawa na Magufuli? Siwezi, kwa sababu hawafanani, ni watu wawili tofauti. Wewe tangu lini mama yako na baba yako wakafanana? Unajua maswali mengine ndio chokozi. Ndugu yangu Maro mchokozi sana. Magufuli ni Magufuli. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, ameshatangulia mbele ya haki. Msinipe kazi mimi ya kuanza kusema mwanamke na mwanaume wako sawa. Hapana. Hawa ni dunia mbili tofauti. Hawa watu ni binadamu wawili tofauti. Kwa hiyo tafadhali msiniingize kwenye mambo ambayo hayana msingi. Lakini nataka mtambue kitu kimoja. Hatupaswi kujenga chuki katika taifa. Lakini kutokujenga chuki hakuna maana tuache sisi kupigana kuitafuta kweli na haki katika taifa letu. Aidan wa jambo, swali lake ni lile lile kwamba tulipeleka maoni bungeni kugeresha tu, lakini tulikuwa tumeshajipanga kama kamati kuu kuandamana. Maamuzi ya kamati kuu ni mlolongo wa majumuisho ya research ya mambo kadha wa kadha ambayo nimeyaeleza kwa kirefu sana hapa mapema. Tukafikia sasa conclusion kwamba jamani, hapa tulikofika we are wasting more time na uchaguzi unakaribia. Wala hatuogopi kwamba eti tunaweza tukafika mahali tukashindwa uchaguzi au tukashindwa kufanya maandamano. Mkumbuke mwaka 2020, 2016 tulipanga maandamano ya ukuta. Tulijitoa kwenye maandamano yale baada ya viongozi, jopo la viongozi wote wa kiroho kufuata uongozi wa CHADEMA kututaka tusitishe kwa sababu yangesababisha maafa makubwa katika taifa na umwagaji wa damu. Kwa sababu serikali ilipania kutumia nguvu kuyazima, na sisi tuliamini lazima tutumie nguvu yetu ya umma kupeleka hisia zetu. Kwa hiyo hatukuacha maandamano ya 2016 kwa sababu tuliogopa. Hapana. Sisi ni watu wasikivu. Sisi chama chetu kinasikiliza. Tulisikiliza maoni ya Watanzania kupitia viongozi wao wa kiroho. Utakuwa kiongozi gani anakufuata mufti, anakutaarifu, anakushawishi muache, wewe unasema tutafanya. Wanakufuata maaskofu wanasema jamani, acheni, sitisheni. Mshupaze shingo. CHADEMA ni chama kinachosikiliza na kinaheshimu sana taasisi, ikiwemo taasisi za dini. Tunazipa nafasi kubwa sana katika fikra na mipango yetu kama chama. Mkifeli mtafanyaje? Hakuna kufeli mzee. Tunafelije? Tuna watu. Kwani wao wanafikiri watu hawa sio watu wa kuandamana? Hawa wanafikiri ni kina nani? CHADEMA hatujakuwa na shida ya wanachama. Uongo jamani? Brother, swala la kufeli halipo, ni maamuzi tumeyafanya kwa maumivu makubwa. Tutakwenda na tutaandamana na tutashinda. Hao ndio wahusika. Kwa hiyo maandamano tukianza tu hapa tunatosha kufanya maandamano, si ndio jamani? Na tuna mamia na maelfu na maelfu ya wapenzi wetu huko nje. Walikuwa nasubiri kauli ya chama. Kauli ya chama imetoka. Kauli ya chama? Kauli ya chama? Mungu awabariki sana.
Peoples. Tumeshamaliza maswali na hapana, hatuwezi kuwa na maswali mpaka jioni. Tuna majukumu mengine. Swali gani? Ngoja atalijibu kwa kifupi tu la maridhiano. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu.
Naomba nieleze hivi. Oh, ili okay. Naomba niweke msimamo clear.
Chama hiki ni chama kinachosikiliza. Neno umejitoa hujajitoa halina mantiki. Iliyo na mantiki katika kikao chetu cha leo ni kwamba tunakwenda kuandamana. Lakini chama hiki hakitaacha kuamini katika maridhiano, kwa sababu maridhiano ni ungwana, ni ubinadamu. Kwa hiyo sisi kuamini katika maridhiano bado ni falsafa ya CHADEMA. Lakini tunachokwenda kufanya, tunakwenda kuandamana kwa sababu wenzetu wanayapuuza maridhiano. Sijui unanielewa? Kwa hiyo yakijitokeza mazingira ambayo yanaonyesha kwamba wenzetu wamesikia kilio cha watu na wanayatekeleza, ni jambo tofauti. Ndio hicho tunachokipigania. Huko nyuma tulichagua tukae kimya, tuwe wapole, tukiamini kwamba upole wetu, ustaarabu wetu, uungwana wetu utawafanya wenzetu waone. Wametudhihirishia pasipo na shaka kwamba hawako tayari. Sasa kama hawako tayari, acha tutumie nguvu nyingine, pengine watakuwa tayari mbele ya safari. Lakini maandamano ni ya lazima, na maridhiano kama sehemu ya sera ya CHADEMA ndio roho ya chama hiki, ndio roho ya ubinadamu wetu. Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Niombe sasa viongozi wa meza kuu, mnaweza kwenda ofisi ya Katibu Mkuu kwa ajili ya kuendelea na mipango na mikakati. Na niwashukuru sana wanahabari mliofika hapa, pia pamoja na viongozi mbalimbali wa Dar es Salaam. Asanteni sana. DJ, unaweza ukaendelea kuwaburudisha kidogo wakati wanachukua vyombo vyao.
Niko njaa siwezi karanga, uwe hai shaka.